Masala ya kheri Abu Bakar alikuwa yote anajichomoza yeye mwanzo, na hii itadhihiri katika hii Jaishul Usra. Katika Jaishul Usra Mtume sallallahu alayhi wasallama anawaambia, lisaidieni jeshi hili linalokwenda vitani. Hakuna dhana za kivita, hakuna chochote, nani atalisaidia? Watu wakakimbia kwenda kutafuta kheri zao ili walete pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wema mtaufikia mpaka mtoe mnavyovipenda. Watu wakakimbia mbio nyumbani, kila mmoja akaenda kuleta cha kwake. Sayyidina Umar fa akhadha nisfu min mali, akachukua nusu ya mali yake Umar ibn al-Khattab akaipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akifika Sayyidina Umar anampelekea Mtume, anamwambia hadha ya Rasulallah min mali. Mtume anamwambia hal baqiya shay'un min baiti, huko nyumbani kwako kuna ulichobakisha? Akamwambia naam ya Rasulallah, huko nyumbani nisfu mali li ahli wa nisfuhu li sabilillah, nusu ya mali yangu iko kwa ajili ya nyumbani kwangu na nusu yake iko kwa ajili ya sabilillah. Sasa Umar akakaa pembeni anamsubiri huyo Abubakar aje, ataleta nini? Ataleta vipanga viwili vitatu, basi nitakuwa nimemtangulia katika kheri hii. Ghafla anaingia Abubakar as-Siddiq, faarada maluhu kulli ila nabi, mali yake yote ikapeleka kwa Mtume. Akamuuliza Mtume, hal baqiya shay'un min baitik, nyumbani kwako kuna kilichobakia? Abubakar akamwambia naam, baqiya Allahu wa rasulah, nyumbani kwangu aliyebakia ni Allah na mtume wake, kwamba mali yote yeye Abubakar kaitoa katika sabilillah. Allahu akbar! Hawa mabwana walifukarika kwa sababu ya kuutetea na kuukomboa Uislamu kwa mali zao. Ya ayuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mliokuwa mna iman, sikujulisheni biashara iliyokuwa bora ambayo biashara hii mtaifanya kwa ajili yenu ili muokoke na adhabu yenye kuumiza. Tu'minuna billahi wa rasulihi, muaminini mtume wenu, muaminini Mola wenu na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, na mjitolee katika njia ya Allah kwa mali zenu na kwa nafsi zenu. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamuna, ni bora kwenu ikiwa mnajua. Hawa sahaba walitoa mali zao, walitoa nafsi zao katika sabilillah. Abu Bakar katoa mali yake yote. Anauliza na Mtume, nyumbani kuna kilichobakia? Anasema baqiya Allahu wa rasula, nyumbani amebaki Allah na Mtume, chote mimi nimeleta katika njia yake Allah. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra. Unadhani kwa nini asipate jannatu firdaus alaliya? Kwa nini asipate pepo za juu Abubakar, wakati hii ndo ilikuwa hali na situation yake kuutetea Uislamu huu mpaka leo tuko nao katika mikono yetu miwili, tunauchanganya changanya na mambo ambayo wala hayafai katika Uislamu wetu. Tunauingiza Uislamu huu dosari nyingi kutoka huko nje, ambapo kutoka katika mambo ya Kiyahudi na Kinasara tunaubabaisha babaisha Uislamu wetu, lakini Uislamu umesimama. Waliobabaika ni Waislamu kuingiza vitu visivyofaa katika Uislamu huu. Hawa walijitolea na kuusimamia Uislamu. Allahu Akbar. Mali yake yote, Mtume anasema sabaqakum Abu Bakr as-Siddiq, kakutangulieni katika kheri Abu Bakr as-Siddiq. Ilikuwa kuna mvutano mkubwa baina ya Umar na Abu Bakr as-Siddiq. Mtume wakati ule wanahama Makka kuja Madina, Abu Bakr as-Siddiq hakuacha kitu chochote nyumbani kwake, kila kitu aliondoka nacho. Baba yake Bwana Uthman ibn Quhafa wakati huo alikuwa hajaslimu bado, maana alislimu kwa kuchelewa sana. Uthman ibn Quhafa alislimu kwenye fathu Makka. Abu Bakar akamchukua baba yake akampeleka kwa Mtume ili atangaze Uislamu, mpaka Mtume anasema ana ahaqu biitiani, mimi nina haki ya kumjia yeye huyo, sio yeye anijie mimi. Huyu ni mtu mzima, heshima yangu inanileta mimi nimjie yeye, sio yeye anifate mimi. Lakini Abu Bakar akasema innahu ahaqu bika ya Rasul, huyo na haki na wewe, mwache akufuate.
Atangaze Uislamu, akachelewa, ni late Muslim. Basi katika kipindi hiki ameondoka na kila kitu, mali yake na mali yake yote imekwenda zake Madina. Basi baba yake Abubakar alikuja kuambia mabinti wa Abubakar, je, Abubakar amebakisha lolote huku ndani ya nyumba? Hal baqa shay min mali Abi Bakr, umebakia chochote katika mali ya Abubakar? Binti yake au binti ya Abubakar ni Siddiq, Asma binti Abi Bakar akasema naam, amebakisha hapa kuna fedha. Basi huyu mzee alikuwa kipofu, akamwambia mtoto, akamwambia mjukuu wake, hebu lete hizo fedha nzione. Bibi Asma binti Abi Bakar akatafuta haraka haraka mawe akayatia katika mfuko vizuri, alafu akampelekea babu yake. Anamjua babu yake anapenda penda mahela, akampelekea huu hapa mfuko. Bwana Uthman ibn Quhafa akawa anashikashika pale,